Bandari hii ni mamlaka ya nchi, mali ya nchi, sio ya shirika. Alafu utakuta mpaka signal, wale wanaopokea taarifa meli nje inataka kuingia kutoka, wote wako chini ya wale. Ile sehemu ya usalama wa nchi. Wanafanya nini ZPC katika haya mambo?
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Nadir Abdullatif Yusuf amesema atahakikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kusimamia haki za wananchi na kuwachukulia hatua stahiki watendaji wasiofuata wajibu na taratibu katika kazi zao ili kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi wake. Akizungumza katika mkutano baina ya Shirika la Bandari Zanzibar ZPC, Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar na wadau wa sekta ya bandari huko katika hoteli ya Golden Tulip mjini Zanzibar, amesema serikali tayari imeshaanza kuchukua hatua mbalimbali kwa watendaji hao.
Lakini tunayajua yote, na nikuhakikishie hawa waliozungumza wajumbe yote 98% yana ukweli. Hakuna haja ya kusema kwamba wanazungumza uongo au wamefetua. Ni watu ambao wanayajua na ni mambo ambayo yana ukweli. Lakini tukuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tukisema tusubiri mpaka Mei, June, kwa kweli tutakuwa tushawaua hawa wafanyabiashara, ni mbali mno. Hili zoezi kama kuwasaidia, kama kuchukua hatua, basi lichukuliwe hatua ndani ya wiki mbili, wiki tatu, ili na wao wakawe na maisha mazuri na wananchi wote kwa ujumla. Mimi niwahakikishie, mimi kama walivyosema wengine, na hakuna haja ya kuongea sana. Wanachotaka wao ni action ya watu, hawataki watu waongee sana. Mimi najua, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara, kesho nikitoka kwenye siasa ni mfanyabiashara, na humu mnao ambao tunafahamiana, tunafanya kazi pamoja. Nikitoka kwenye siasa narudi kwenye biashara. Sasa kuwaumiza wananchi sio lengo la serikali hii. Mheshimiwa Rais ameshatuagiza sana, tumeanza kuchukua hatua, na wengine ambao hawajachukua hatua mtaanza kuona wataondoka tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sehemu hizo watakuwa hawaziwezi. Lakini tutachokuhakikishieni kwamba sisi tutaendelea kusimamia haki zenu na sio haki ya mgeni. Mgeni ana haki zake, wazawa na haki zao. Kama kuna mgeni ambaye anavunjia heshima wazawa, ataondoka kwenye nchi hii, hatutompa nafasi hiyo, nakuhakikishieni. Na yule jamaa analeta jeuri bandarini, naye tutamchukulia hatua. Hii nchi sio yake, sio mzungu, sio Mzanzibari. Yoyote anoleta dharau na jeuri kwa watendaji, tutahakikisha kwamba anaondoka. Hatutomuonea huruma wala kuangalia yeye nani, ametokea ukoo gani au ametokea katika familia ipi. Tutachohakikisha kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuhakikishia tutachukua hatua ya haraka iwezekanavyo, na tayari tushaanza kuchukua hatua, na swala ambalo limekuwa requested la mkataba tunalifanyia kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini na nyinyi nyote mtaufahamu mkataba upo vipi, kwa sababu mkataba sio siri, na sisi tumefanya kwa malengo mazuri, na yule aliyekuwa pale kwa niaba ya serikali kurani ile bandari, na kuhakikishieni akiendelea kufanya vibaya, akiendelea kuleta usumbufu, na yeye ataondoka hapa, kaja na ataondoka. Hii sehemu sio ya kwao. Mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba hakuna kampuni yoyote ndani ya nchi hii yoyote, sio ya bandari, sio ya airport, sio wanaojenga ya barabara, watakaoleta uzembe na jeuri na watakuwa hawafati masharti ya nchi hizi, tunaweza kumfukuza mkandarasi yoyote ndani ya nchi hii bila kikwazo chochote. Na vipengele hivyo, siku mtakayokuja kuona mkataba mtaona hata huyu kipengele hicho kimo. Atakileta uzembe, mapato hayafahamiki, mambo tulompa masharti hayafahamiki, ananyanyasa watu, tunaweza kumfukuza na kipengele hicho kipo. Tuaminini, tunaenda kufanyia kazi na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtakuja kuelewa mambo yote.
Naye mwenyekiti wa Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Yahya Rashid Abdallah, amewataka wadau hao kuendelea kutoa ushirikiano na serikali ili kufikia malengo aliyokusudia kwa kuhakikisha wanafanikiwa kupunguza ukali wa maisha kwa wananchi wake.
Kushusha maisha ya wananchi, kuwaondoshea unafuu na kuweza kupata huduma zilizo bora. Lakini kupitia maelezo yenu, kupitia vikao mlivyokaa, yakiwemo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Nitakachoweza kukwambieni, shida ipo bado bandarini katika masuala mazima ya huduma. Hilo halina kificho, lipo. Tuendelee kuipa mashirikiano serikali yetu, lakini na sisi kamati tunayabeba yale yote mliotupa kwenda kuyafanyia kazi. Kitaratibu hii haina mwezi wa 6, mwezi wa 8, mwezi wa pili. Wizara ya Mawasiliano tumeanza nao kazi leo na kesho tunaendelea nao, maana sisi tunaendelea kuyafanyia kazi haya mliotupa. Hii haina kulala. Tumemaliza leo kikao chetu na nyinyi, maana sisi Wizara ya Mawasiliano tunao na tunaanza nao kazi katika haya yanayohusiana na shirika la bandari. Kwa hivyo nikuhakikishieni tutaendelea kuziunga mkono jitihada ambazo nyinyi mmezichukua katika kutatua changamoto zenu ambazo serikali imezipokea, na kuna maelekezo serikali imetoa, lakini kuna maagizo ya kiongozi wetu mkuu ameshayatoa. Yote tutayafuatilia tuhakikishe, manake Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo, ule ushauri wake ni agizo. Manake kama mshakutana naye kishatoa maelekezo hakujatekelezwa, aje nani mwingine? Ndio hapo Mheshimiwa Waziri hapa anapoongea, huyo akatupishe, sababu kuna maelekezo yashatolewa. Wewe hutekelezi, wewe nani? Sio dhamira ya serikali yetu. Dhamira ya serikali yetu, nyinyi ni wadau wakubwa wa serikali hii, mna mchango mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Rais akachukua jitihada hiyo ya kutaka kuonana na nyinyi. Lengo lake litimizwe zile dhamira ambazo changamoto mlizohapa na utatuzi wake katoa maelekezo kwa viongozi wetu. Kwa hiyo nikuhakikishieni kamati yenu hii ya Baraza la Wawakilishi tunaondoka na maoni yenu na tuko tayari kuanza sasa hivi kwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia yale malengo ambayo tunajipangia, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Kwa hiyo nikushukuruni sana sana sana.
Akitoa ufafanuzi juu ya hatua walizozichukua, mkurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar ZPC Akif Mohamed amesema.
Mazima ya idadi ya mizigo, idadi ya magari ambayo yameingia ndani, na hii imekuwa ni usumbufu mkubwa kwa wadau na bado inaendelea kuwa usumbufu kutokana na uhaba wa nafasi yetu. Moja kati ya swala hili ilikuwa pamoja na kufast track ukamilishaji wa ujenzi wa ICD, na kwa wale nadhani Sub-Sahara wapo majirani pale na Mtoni Maruhubi watakuwa mashahidi wetu kuwa eneo la ICD liko katika hali nzuri, na tunategemea inshallah April tayari kuanza kupokelea mzigo katika eneo la ICD kwa ajili ya kuondokana na changamoto hii. Licha ya kuwa kwa changamoto hii bado ipo, tulikubaliana utaratibu wa kuwaive storage kwa muda wowote au muda wowote ambao container lake litakuwa limepigwa storage na kuweza kupatiwa, na kwa wadau wote ambao watakuwa wamepigwa storage lakini hawakupatiwa mizigo yao, tuliwataka walete taarifa katika ofisi zetu za ZPC, na wapo baadhi kadhaa ambao wanaleta taarifa zao na kwa tunazungumza na ZMT kwa ajili ya kuwaive storage hizo, na nafasi hii bado ipo kwa wale wote ambao bado wanakutana na kadhia hii. Swala jingine ilikuwa pia pamoja ili kuharakiza utekelezaji na pamoja upatikanaji wa vifaa ni swala zima la vifaa, na mwekezaji alitakiwa awasilishe ripoti ya kukabidhi vifaa lini vinafika, na kwa mujibu wa kikao chao cha bodi ambao tulikaa uongozi wa shirika la bandari pamoja na uongozi wa bodi ya kampuni ya ZMT, taarifa tulizopokea ni ndani ya mwezi wa Februari, wiki ya 3 ya Februari tunategemea kupokea additional vifaa kwa ajili ya kuongeza huduma na kuleta ufanisi zaidi katika utoaji, na tunategemea tutakapopokea vifaa vitaweza kutusaidia pia katika kuharakiza kutoa ile mizigo. Kwa sasa bado hiyo chango vifaa havijafika, kwa hiyo baadhi ya changamoto hizo bado zinaendelea kutokana na ufinyu wa nafasi yetu na vifaa kutokuwepo ndani ya muda huu. La jingine ambalo la muhimu pia ilikuwa swala zima katika huduma ya wateja, na hii nadhani ndio kilio cha wadau wetu wengi, ni kuwa huduma wateja wanaopokea kutoka kwa wadau haiko rafiki. Kama alivyosema Sheikh Omar pale, yale majibizano ama taratibu za kuwafahamisha wadau unatakiwa ufuate process gani imekuwa ni changamoto. Na katika kikao tulichokaa pamoja na uongozi, mwenyekiti nikiri kama tulikaa na bodi ya ZMT baada ya kukaa na kile kikao cha Mheshimiwa Rais, tuliomba tuongee na bodi yao badala ya kuongea na uongozi ambao upo Zanzibar, kwa kuwa tunaelewa uongozi unapokea tu maelekezo, lakini maamuzi ya mwisho yako kwa bodi. Kwa ndani ya mwezi huu wa Januari kwenye tarehe 11 tulikaa pamoja na bodi ya ZMT wenyewe kutoka Ufaransa kwa ajili ya kujadili kadhia hizi, kwa kuwa tuliona ni changamoto kubwa Na wakishindwa wao kulitekeleza, ina maana sasa kama mwekezaji tutakuwa kwa mujibu wa KPI zake kashindwa kuperform as per mahitaji ya serikali katika zama hii. Kwa hiyo tulikaa na uongozi wa juu kabisa wa ZMT kwa ajili ya kudiscuss swala hili na swala zima la kuanzisha kitengo cha customer care kwa ajili ya kufollow up ama kufuatilia maoni mbalimbali ya wadau ambao wanaleta, ikiwemo pale anapokosa huduma, pale anapokuwa ana invoicing tofauti, pale anapokuwa malipo yamechelewa, pale anapoagizia mzigo kukosekana. Kitengo hichi kitakuwa kina kazi ya kufuatilia maoni yao yote, ikiwemo kumpatia pamoja na tracking ya tatizo, pamoja na kuonyesha escalation tatizo lile linasolviwa na nani na kutaka. Sasa hivi wako katika hatua ya kukamilisha ofisi ya customer care chini, pamoja wanafanya na recruitment ya watendaji kwa ajili ya kuanza kitengo hicho officially na mwezi huu wa pili inshallah, Mungu akijalia uhai na uzima. Kwenye miongoni mwa changamoto nyingine kubwa ambazo tulikuwa tunaziface ilikuwemo pamoja na swala zima la ukamilishaji ama huduma kuzorota, na swala la huduma kuzorota lilikuwa linatokana na especially kuone kuhudumia meli. Tulifuatilia kwa kina, nadhani halikuwa moja kwa moja katika changamoto, lakini moja tulipotea, na leo wadau wetu hapa wapo baadhi ya umoja wa ushirika wa wachukuzi, na ili tuliona changamoto ilitokana na baadhi ya sitofahamu ya mwekezaji pamoja na mkataba na vyama vya ushirika wa wachukuzi. Tumekaa nao pamoja, tumekaa pamoja na msajili wa vyama vya wachukuzi, tumekaa nao, tumeomba madeni yao yote walete ndani ya ofisi, na ofisi ya mkaguzi pia imekaa pamoja na ZMT ili kuhakikishia wanamalizia makamilisho yao yote malipo ili kuonekana na uzoreshaji wa kazi. Mwenyekiti, hili tulikiri ni changamoto ambayo inapotokea pale watendaji wetu wanapokosa malipo ndani ya muda maalum, hususan kwa wale vibarua tunasema basi kuna kitu kinaitwa go slow. Sio kitu kizuri, lakini tunakielewa ambacho kinatokea, na mara nyingi tunakaa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha masuala kama haya hayatokei, kwa sababu usumbufu wa mwisho anaopokea mteja haupokei ZMT wala ZPC, bali usumbufu wa mwisho unaenda kwa mteja. Na nashukuru leo wawakilishi wao wapo na wataweza kusikia jinsi gani wanachangia katika kusababisha changamoto hizi kuendelea kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya haya yote ni miongoni mwa changamoto kuu ambazo tulikuwa tunazipokea. La kwanza lilikuwa ni tozo kwa ajili katika vyombo vyetu vya local vessels ambazo zilikuwemo, ili tuhakikishie kama tozo mpya tayari zipo, na tozo hii tutaomba wakitaka kopi wataweza kuzipata ndani ya shirika la bandari, na pia wataweza kupata kutoka mamlaka ya ZMA kwa ajili wawe nazo for referencing, ili wakati wa utekelezaji endapo watakuwa haziendi ndani ya hizi, basi tuweze kuzishughulikia kwa upande wetu. In a nutshell, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani changamoto kubwa ni hizo zilizokuweko. Pia tulitakiwa kuwe na kikao kwa monthly. Tumemtaka ZMT pamoja na bodi yao waanze kukaa vikao kwa kila mwezi kuweza kupokea changamoto na feedback za wadau kwa mujibu wa utekelezaji wa kazi zao. Na swala hili effectively tunategemea ndani ya mwezi huu wa Januari kutakuwa na kikao cha kwanza baina ya ZMT. Mbali ya kwa vikao vingi tumekuwa tunavifanya ZPC na ZMT samani na wadau, na ndio maana unasikia kilio chao kwa karibia tunawachosha na vikao. Kwa tumehakikisha na yeye ZMT anakuwa na vikao vya mwezi kukaa na wadau pamoja na kusikiliza changamoto zao moja kwa moja. Na sisi ZPC mbali ya vikao vyetu, na sisi tutakuwa ni washiriki pamoja na mamlaka nyinginezo ikiwemo SHIPCO pamoja na ZMA katika vikao hivi ili kuweza kusikiliza changamoto za wadau na jinsi gani ana mpango wa kuzitekeleza. Tunaelewa mwekezaji alikuwa ndani ya kipindi cha mpito, lakini kwa mujibu wa kikao tulichokaa na bodi kwa tuliridhiana kwa kipindi hicho cha mpito kwa kimefikia kikomo, na hivi sasa twende katika kuleta mabadiliko ambayo wadau wanategemea. Kwa taarifa hizi, mwenyekiti, ningependa kuwasilisha kwa ufupi tu, taarifa kamili ipo pamoja na rasimu zake, na nadhani kwa ni katika kikao chetu cha wadau tutakaokaa nao kwa kawaida kwa mwezi, tutawapa taarifa kwa ukamilifu wake na wao wataweza kuzipa changamoto. Tuombe tu leo wafungue nyoyo zao na waweze kuzungumza baadhi ya changamoto nyinginezo wanakutana nazo, ili waweze kuhakikisha wanawasilisha maoni yao katika chombo husika. Kamati hii ni kipaza sauti kizuri tu, na wamekuwa wametusimamia effectively, na naamini wamesha benchmark na bandari wenzetu wanafanya vipi, watakuwa wasimamizi wazuri zaidi. Na ningependa pia kuzungumzia swala la KPI ambalo jambo la muhimu sana katika mambo tuliowekewa maagizo na Mheshimiwa Rais, ni kuhakikisha tunaikiana KPI za performance kwa ajili ya kuhakikisha mwekezaji anadhibiti hizo KPI. Changamoto kubwa ya joint committee yetu ama kamati shirikishi ambayo tulifanyia kazi katika kutayarisha KPI, tuligundua baadhi ya changamoto hazitokani tu na bandari. Tukumbuke bandari tuna taasisi zaidi ya 5 za serikali ambazo zinafanya kazi. Kuna wenzetu wa ZBS, ZFDA, TRA Customs, kuna watu wa mionzi, Na tumeona changamoto hizi bureaucracy ama zilokuwemo katika process nzima za kuclear mizigo imekuwa ni changamoto katika kuhakikisha tuna harmonize ile KPI. Tuwashukuru wenzetu sana wa Tony Blair Institute ambao wapo hapa leo. Mheshimiwa, tungependa kutaarifu kamati yako pamoja na wadau. Nadhani kikao cha wadau kilifanyika Ijumaa kwa kushirikiana na wenzetu hao, tuelezea changamoto zetu tulikuwa tunazo, na wao wametupa mkono pamoja na kuletea ushauri elekezi, na leo pia wanashiriki hapa kuelewa changamoto tulikuwa tunazo, na tuna utaratibu wa kuandaa port charter ambao sasa itakuja kubadilisha taratibu zetu zote, sio tu za bandari, pamoja na customs, ZBS kwenye kukagua mizigo, ili tuhakikishe tunapunguza ule ukiritimba wa taratibu ambazo tunazifollow nini mpaka mizigo inapotoka. Kwa hiyo ili tuandae, na moja kati ya kitu ambacho tutakiandaa pamoja, mbali na kuharmonize process za kutoa mizigo kwa taasisi zote, sio bandari tu, kwa taasisi zote ambazo tunaingia na bandari. Na mwisho wa kazi hiyo, mheshimiwa, tutaingia mkataba wa service level agreement kwa taasisi zote tunatoa huduma, ili tuhakikishe wateja wetu wanapata huduma. Na kazi hiyo tunaifanya kwa ushirikishi, yani tunaifanya jointly pamoja na wadau. Nadhani tutakuwa tuna engagement meeting mbalimbali, na moja kati ya kitu ambacho tutakiweka mwisho kati ya kazi hiyo, mbali tuna hiyo mikataba ya kutoaji huduma kwa taasisi zote zinazokufanya kazi bandarini, pamoja na KPI za wadau wetu waendesha shirika la kwa kuendesha bandari. Kwa hiyo washirika wetu na wadau wetu na wao watakuwa mstari wa mbele katika play part katika utayarishaji wa KPI. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhakikisha tunaendesha kishirikishi, yani involvement pamoja na wadau. Tunaelewa tunawachosha kwa vikao vingi ambao, lakini nadhani tunalijenga. Kwa hiyo tuombe mashirikiano nao na wote tuwashukuru pia, wamekuwa wawazi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uridhie uwazi wa wadau wetu wa shirika la bandari. Ni watu pekee ambao watakwambia usiku ni usiku na mchana ni mchana. Mara nyingi hawachezi katikati ya mida magharibi.
Wakitoa changamoto zinazowakabili baadhi ya wadau mbalimbali katika mkutano huo, kama hapa wanavyosema.
Leo tulikuwa tuna kikao hapa na kamati ya Baraza la Wawakilishi ya miundombinu, ardhi na uwekezaji. Inazungumzia kuhusiana na changamoto ambazo tunazifesi katika muda wote wa miezi mitano ya bandari. Kikao ni kizuri sana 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 kwa sababu tumepata kuzungumza zile changamoto ambazo tunazifesi kama wananchi na kama wafanyabiashara. Lakini ugumu wa kikao chetu hichi ni kwamba ni cha kamati ya Baraza la Wawakilishi, na tunajua kwamba serikali ina mihimili mitatu au nchi ina mihimili mitatu: bunge, mahakama pamoja na serikali. Hii ni bunge au ni Baraza la Wawakilishi. Ina maana kwamba changamoto tutakazozizungumza hapa zitakwenda kuzungumziwa katika Baraza la Wawakilishi. Shida ni kwamba tushapitia hatua zote ambazo zinajulikana katika kueleza hizi changamoto zetu, na badala yake hatujawahi kupata ufumbuzi. Sasa tunapata wasiwasi. Kuna wenzetu katika vikao wamesema kwamba tumeanza kuchoshwa na vikao ambavyo havina matunda, kwa sababu kila siku tunakaa vikao tunazungumza mambo hayo hayo, lakini hatujawahi kuona matunda yake. Kusema kweli, tuna changamoto kubwa bandarini ambayo haina kifani. Jambo hili limetufanya kutunyong'onyesha, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuleta waendeshaji katika bandari hii ilikuwa ni nzuri, kuonesha kwamba wananchi wapate zile service ambazo zinatakiwa na vile vile makusanyo yawe mazuri. Lakini bahati mbaya imekuwa kama ni kinyume chake, kwamba zile chaji za bandari zote zimekuwa juu, ni kubwa sana kupitiliza. Service ambazo tulikuwa zipata ni sawa sawa au kuliko ambazo zilikuwa zikipatikana na ZPC. Nilitoa mfano mmoja katika mazungumzo yangu ndani kwamba tulikuwa tukipata chakula kutoka mbinguni, hiyo manna na salwa, tukaona kwamba hakifai, tukataka kwenda kulima. Maana yake ZPC ndugu zetu walipopata faida za huduma zao tuliona hawafai, tukatamani kwamba aletwe mwekezaji, lakini huyu mwekezaji ni mara 200 chini kuliko ZPC. Kwa hiyo imekuwa kama tumeingia katika choo cha kike ambacho utokaji wake itabidi tutoke kinyume nyume, ni mtihani mzito. Labda tunatamani kwamba kikao hichi cha leo huenda pengine kamati ya Baraza la Wawakilishi ikachukua platform nyingine kwenda kuzungumzia masala hayo katika Baraza la Wawakilishi, ukizingatia kwamba karibuni kuna bajeti ya wizara yetu ya uchukuzi itasomwa, huenda pengine wakasimamisha shilingi kuhakikisha kwamba hili jambo linakaa sawa. Lakini kufanya hivyo sio kwamba watafanya kwa sababu ya kutusaidia sisi tu, lakini watamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu malengo ya kusaidia wananchi wake ndio ambayo sisi tunayaona yalivyo. Na tunapokaa kuzungumza tusichukuliane vibaya, kwa tunazungumza kwa kuhakikisha kwamba tunataka kuona malengo ya Mheshimiwa Rais yanafikiwa na wananchi wapate unafuu katika maisha. Badala yake kinachokuwepo sasa ni kupata ugumu wa maisha, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kupata unafuu katika maisha yetu. Hili ndio lilojiri leo katika kikao chetu hichi na kamati ya Baraza la Wawakilishi.
Na tunawashukuru sana kwa kutusikiliza.
Kikao kimeendeshwa vizuri na kuja kutuwakilisha sisi Wazanzibari, lakini kilichokuwa kinachotukwaza kitu kikubwa manake kwamba jambo la bandari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama sisi wadau tuko nalo muda mrefu, tunahangaika nalo. Wawakilishi hawa ambao wamekuja leo kuja kutuwakilisha katika walotoka katika baraza la Wawakilishi, naona wamechelewa kwa sababu jambo liko muda hili tokea tarehe 10 mwezi wa 12, tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 12, tarehe 8 mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka hii leo ni jambo ambalo imechelewa kufuata hili taratibu kwa sababu muda umekuwa mkubwa, kero ni nyingi na bado zinaendelea. Kiukweli hawa wawekezaji ZMT hatuwataki kwa sababu hawatutendei vizuri sisi Wazanzibari, alafu kodi zimepanda ukilinganisha na kodi za zamani, kwa hiyo bado na zinaendelea kupanda kwa sababu ya jambo hili nje na kwa maisha magumu sana, vyakula vinapanda bei kwa sababu yao. Ni bora kuachiwa wale wale ZPC tukaendelea nao tukafanya nao kazi vizuri, na tulikuwa tunafanya nao kazi vizuri, tukitoa container ndani kwenda kuipeleka nje, ukifika kwenye yadi uilipie, ni jambo ambalo ZPC ilikuwa inafanya yeye kama yeye, na ukitaka kuirejesha ndani rejesha ZPC, lakini hawa imekuwa kama kitega uchumi. Kama mwakilishi wetu mmoja ambaye amesema kwenye storage kwamba vyakula ambacho container ya chakula imeharibika na ishaharibika pia unatolewa storage. Sasa ni jambo wapi na wapi, jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo kwamba wafanya biashara tunawabana zaidi au wanatubana zaidi. Haiwezi kuwa manake, kwa sababu kama kuwa ikoonyeshe, kwa sababu ingekuwa inaweza kufanya vizuri muda sasa hivi miezi 4 tokea bandari wapewe. Kwa hiyo bado na hawataki vile ambavyo tunawapa sisi mwongozo. Wito wetu kwa serikali kwamba hii ZMT waondoke tu basi, hakuna jambo jingine.
Mkutano huo ulioandaliwa na Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar kwa lengo la kuondoa changamoto mbalimbali zinazowakabili wadau wa bandari nchini. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.